Za kuelekea Ushirombo.
Yes, tunaanza safari yetu asubuhi ya leo, tunaelekea moja kwa moja Kahama. Kahama pale tunaunganisha safari, chukua basi pale, safari moja kwa moja mpaka Ushirombo. Leo tutakwenda kushiriki kwenye zoezi la uzinduzi wa uwanja wa Bukombe. Kwa hiyo sisi ni sehemu tu ya shamra shamra hizo. Tutakuwa na masaa 2.5 pale ya kufanya mazoezi na wanayanga kuiona timu yao ikiwa imetrain kwa karibu. Naambiwa pale Kahama Airport saizi watu wanatusubiri kwa hamu kubwa, mapokezi ni makubwa, lakini pia ukumbuke leo ni siku ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kule Ushirombo. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli siku ya leo ndugu yangu.
Sema kwenye siku mbili hizi tutegemee kuona uzinduzi wa jezi mpya.
Hujauona? Basi kuwa na subra.
Niwe na subra.
Kuwa na subra.
Au kuna sehemu huko?
Wewe kama hujauona basi kuwa na subra.
Kuna wengine wameuona, semaje?
Nasemaje kama hujaona kuwa na subra kaka. Sisi mambo yetu tunakwenda hivyo msimu huu.
Kweli? Mbona kama kuna wengine tayari wameshauona wanavyoongea hivi.
Ah, wewe jezi Yanga ivujagi wewe. Jezi Yanga ivujagi ovyo ovyo. Hujaona? Ah, basi tulia.
Sijaona.
Chimba details zako, fuatilia taarifa zako Jadu. Ndani ya siku chache zijazo hapa kaka timu hizo.
Na kwenye issue ya nani ya timu ambayo mtacheza nao kwenye Yanga Day ulisema kama leo tunaweza kudokeza.
Sasa muda wangu mkononi bana hapa. Nataka ningewahi hapa ninge enjoy, ningemwagika ile timu, sio kuielezea tu haraka haraka, ni timu kubwa. Kabidi nianze kuelezea historia yake uielewe.
Kwa ukifika Ushirombo tutafahamu.
Kule si unatoa kule?
Wapo.
Wapo kule?
Wapo.
Basi na shida kutana nao kule Ah, asante.
Basi kila la heri. Kiala Gwamaka. Kama kawa. Poa poa.